Kwa vile kwa kiburi cha Mike mwenyewe. Lakini alikuwa na kiburi kama nilikuwa ndio hiyo begi alikechukuliwa, lakini kwa sababu ya kiburi yake ndio iliweza kuchukuliwa.
Alikuwa na kiburi sana.
Alafu Eddie kwa hiyo ile begi kwa manufaa yake mwenyewe, manake alikuwa anataka kuchukua hiyo begi iweze kumpa utajiri ili wajitayarishe na wajitajirishe na Sharon. Alikuwa anatoroka na Sharon,
Oh, so Sharon anajua hiyo deal vizuri.
anajua vizuri sana. Ndio.
So guys, tuko hapa na tumeongea na Mike na tukaagree acha tupigie daktari tuone atasemaje kuhusu hiyo incident imekuwa ya Alisha na Eddie. Tuone kama ni ukweli ni Eddie alitoroka na hiyo bag ama ni mambo yao wawili wakiwa na Eddie. So Mike, acha tupigie daktari tusikie anasemaje kama ni ukweli.
Wewe mpigie bana. Mpigie tumalize hii mambo.
Sio Alisha? Unajua vile daktari kama ni uongo unajua utaadhibiwa.
Haina shida.
Oh. Hello?
Hello,
Hello doctor.
habari ya leo?
Salama.
Siku nyingi, mwendelea vipi?
Sisi tuko poa.
Ndio,
Labda wewe tunaweza ongea ama uko busy na shughuli zako?
hamna shida, tuweza ongea.
Tunaweza ongea.
Ndio,
So kuna huyu kijana anaitwa Eddie.
ndio,
Kuna vitu ambayo Alisha anasema ana claim zimepotea kutoka kwake na ni vitu za Mike.
ndio, ndio,
So Mike ako hapa ame request nikupigie simu aone kama anaweza pata usaidizi kutoka kwako.
ndio, ndio. Ile hiyo begi unakumbuka vizuri walipokuwa kwa kule airport, wakati Mike alikuwa anashuka kwenye ndege,
Ndio. Ndio. Ndio.
Lisha aliweza kutoroka na hilo begi, na katika hiyo harakati alipofika naye kwa nyumba yake, huyo mpenzi wake huyo mwingine Eddie aliweza kuchukua hilo begi, na hiyo begi
Ndio.
Na nilijua tu.
I knew that man is a thief.
mna
Nakusikiza.
naomba utulivu muweze kulisikiza.
Sawa sawa.
Sasa ile begi, huyo ADC mzuri alichukua hilo begi na akapeleka kwa mganga wake,
Kwa wapi?
kwa mganga, kuna mganga wake huyo.
Umesikia? Watu wa Coast si wazuri.
So he is even a ritualist, eh?
Ni tribe gani huko Coast?
So ni mchawi kwa ufupi huyo mtu wako. Anataka kuchukua nyota yangu ya utajiri ndio aondoe umaskini wake kutumia vitu vyangu, eh?
So daktari endelea.
Just wait and see what I will do to that idiot.
Sasa hilo begi tunapoongea kwa sasa hivi liko kwenye amepeleka kwenye uchawi, amepeleka kwa mganga wake, lakini hamna shida. Mimi nampatia siku 2 aweze kurudisha hilo begi, na kama ataweza kuregesha hilo begi nitakuja mwenyewe,
Sawa sawa.
atapenda hata kidogo. Kwa hivyo kama ananisikiza,
Hayupo hapa.
ndi
Alitoroka, alitoka.
utaweza kumwambia hii habari, nimempa siku 2
Alisha, umesikia? Ndio mtakuwa na yeye.
aweze la sivyo atapenda kinachoenda kutokea. Lakini ninapoona, ninapopiga darubini yangu kama daktari, naona atakuwa kichwa ngumu, ila msiweze kujali, nyinyi muweze kumpatia tu hiyo onyo ya daktari. Naona atakataa, na akikataa nitakuja mwenyewe.
Ndio.
Ndio,
Sawa sawa.
ndio,
Na hilo bag lilipotea wakati Mike alikuwa analitaka, na alivyokuwa analitaka, so ndo wao wamekuja wakuwa wananitafuta kutokea juzi, ndio leo nimekuwa na nafasi nikawaita wakuje, ndo akanieleza hiyo bag imepotea.
ndio, ndio,
Na sijui Mike kama alikuwa na nia mzuri ya na hiyo bag, kama angepatia Alisha mali yake, amgawanyie mali yake na inabaki yake pia achukue.
ndio.
Sijui kama alikuwa right anasema ukweli ama ilikuwa uongo.
Ilikuwa uongo tu, angeweza kuwapa. Ndio,
Ilikuwa ni uongo.
Ndio, ilikuwa ni urongo kabisa.
Doctor. Una point nani?
Ndio.
Ah.
Angeweza kuwapata kidogo.
Kwani mwenyewe.
Sawa sawa doctor, nitakupigia tena.
Ndio.
Sasa sisi wacha tumalize, ama kuna kingine unataka kutueleza before tutoke tuende?
Ndio. Unajua hiyo begi ilichukuliwa kwa vile kwa kiburi cha Mike mwenyewe. Lakini alikuwa na kiburi kama alikuwa.
Alikuwa na kiburi sana.
Ndio. Hiyo begi alikechukuliwa, lakini kwa sababu ya kiburi yake ndio iliweza kuchukuliwa. Alafu Eddie kwa hiyo ile begi kwa manufaa yake mwenyewe, manake alikuwa anataka kuchukua hiyo begi iweze kumpa utajiri ili wajitayarishe na wajitajirishe na Sharon. Alikuwa anatoroka na Sharon,
Oh, so Sharon anajua hiyo deal vizuri.
anajua vizuri sana. Ndio, ndio. Kwa hivyo alikuwa
Ona mkumbavu wako. Mtu ameachwa kitambo, mtu anataka
Ndio mkumbavu. Ewe sikia, Sharon wanapanda ndege, wana fly kwa mali yako wenyewe na ya huyu.
see your life. See, oh my husband, oh, I'm pregnant for him. See your life.
Sasa mimba yako utapeleka wapi?
Sintatoa. Natoa. Mimi nibebe mwizi mimba.
Usikii vibaya? Usikii vibaya?
Toa ukufe tukuzike.
Nimesikia vibaya lakini sitatoa.
We, fanya hivyo, acha toa akufe tumzike. Niko na pesa nitakuchangia. In fact, I'll buy a very beautiful white coffin for you.
Ah.
Na nikununulie maua za yellow yellow hivi.
So guys, hey,
Haina shida.
Nikwambie, oh, my ex, bye bye. So ulikuwa unajigamba na mwizi. You see? Nilikwambia utafute real man mwenye unajua nani mi sijaibia mtu.
Na siwe ni mwizi pia. Wewe si mwizi.
Me at least you just helped me with small money and nikaenda and I changed my life.
we.
Eh?
So wewe unasikia joto wakifly na mali yako?
Pregnant insect.
Ah, uzuri hawezi enda. Bado hawajaenda.
Umejua hajawezi enda.
Na hata unacheka hapo unafurahia na mimi na wewe tutapotea.
You know why I'm laughing? Kwa sababu no matter how hard he tries to do anything, he cannot change those documents.
Anataka kwenda pia Australia.
Kwa sababu stamp yenye iko kwa hizo stamp, ajui lawyer wangu Australia ni nani. And before aende huko apigiwe, only when I'm dead.
Na
And he cannot prove it. Hawezi. Ako na death certificate yangu.
akiamua akae tu na hizo baggage.
So una support.
Haziwezi msaidia kitu, haziwezi msaidia kitu.
Wewe una support pia.
Let me tell you something.
Sasa anacheka nani?
Akiamua una support.
No, listen to me.
Anacheka nani?
Listen. You see, that's why nimekuambia huyu ni mshenzi wako tu wa kawaida.
Badala ajihurumie anacheka.
Because if I decide now to travel back to Australia, I have copies of those documents. So hakuna kitu kimepotea, wewe utaenda hasara. Juu asiporudisha na niende huko nitumie njia yangu kupata hizo, what niache kuongelesha nini?
Haina shida. Acha kuniongelesha.
Wewe na mpenzi wako umeniibia na bado unaongea.
Wewe unasikiaje watu wanataka kufly na uko hapa?
Nitakung'oa nini?
Si waende tu.
Hata usikii vibaya.
Meja
Unasema
Nasikia vibaya.
anasikia vibaya ni kujifanya hata anajifanya.
unajifanya unalilia ndani.
My husband, my husband, my husband.
Kwani venye uliniacha nilisikia vibaya?
Ah, sasa wewe.
Mimi hata nashukuru Mungu tuliachana. Asante.
Mimi naambianga Mungu, oh God help, God thank you for opening my eyes nikaachana na super drum. Super drum. Kwanza ile ya Roto Tank. Sijui kama unakumbuka jina, kulikuwa na drum ilikuwa inaitwa Roto Tank.
Roto tank.
That is exactly.
Sasa ukisema na huyu na Sharon sasa.
Oh, that tiny bone. That, unajua by the way, acha nikwambie God is so wonderful.
Tiny.
Mimi sikuwa najua wanaume wanafaa kukula nyama. Mimi Sharon nilikuwa niko tu na yeye tu nikagundua kumbe mifupa ni za mbwa. So I was feeding on bones. Ah, well, anyway, it's well and good.
We.
So wewe hata ukisema ati oh unashukuru Mungu kuachana na mimi, mimi hata nashukuru Mungu.
Wewe unajua unakaa ile makaa kubwa.
I know, mimi nakaa maka kubwa na wewe kwanza wewe unakaa kitu kilitoroka jinamu kikichomwa. Hata sasa niko sure matako yako haina nyama juu ilichomeka. Hebu toa hiyo nguo tuangalie.
We.
So usiniongeleshe when you are addressing me, think twice, eh? Unafunika nini macho ama macho zimeanza kuomoka kama kawaida? Lione.
So Mike, umesikia vile daktari amesema?
Nywele imepakwa rangi.
Amesema asiporudisha, nitajaribu kuongea naye, namba yake ameniacha kwa simu.
Wewe hata usijisumbue. Whether daktari apatikana ama asipatikane, but najua atapatikana. By the way, I miss the nyash of that doctor. Dr. Ringding. Yani
Unamuita Dr. Ringding, no, unataka usaidiwe.
no, sikiza, kitu kama ni kizuri ni kizuri. Huyo doctor I can imagine akiwa dem.
Ajuza mzee.
Najaribu kuimagine akiwa dem ile nyash. Sasa alikuwa anatesa mtaa. Anyway, nikimpata kwa msitu I will take my own share, but for now let us discuss this.
Mike na waga idi fly. Inabidi niite na ni bibi yako nimuulize vile unakaa.
Bibi yangu mgani? Ule albino. Huyu hata anaweza shika
Bora.
Sheila,
Unasikia?
she can as well go to hell.
albino tena.
No, right now I'm trying to work on myself.
Guys, ameita albino, mmesikia?
Natafuta mtu atanielewa.
Na atapingana tena. Na atapingana tena.
Mimi nimemuita, nimekuwa na wewe nikimuita.
Atapingana. Uzuri we are keeping record.
Sasa uende uniharibie jina.
Utapingana tena.
Nimekwambia, umesikia nikimuita jina?
Utaniita, nimesikia.
Utakuwa.
Umesikia nini?
Wewe unafaa kuwa saizi unaomboleza umeachwa. So I don't know why you are even smiling. Why are you smiling? You should be mourning. Yeah, you should be in a sorrow state.
Si venye nilipata Eddie nitapata tu mwingine.
Ah, utapata tu mwizi mwingine kama anyway.
Na mimba. Na ball.
Anyway, we
One.
Ah, ball si ya ball.
wachana na huyu. Huyu mtu alichanganyikiwa kitambo. I even hebu fanya hivi, hii shingo inaumia. This neck looks innocent but the head is empty. Kai.
Ah.
Hebu acha hebu kwanza ni chuma hapa hivi.
So guys, walai.
Hebu
Hebu achana na hebu. So guys, hata mimi nimechanganyikiwa.
na ukwe mjanja, wache
Wacha tungoje doctor,
Ah.
kushikana na tujambazi, sawa?
tungoje pia Eddie tuone kama atarudisha vitu za wenyewe.
Wachana mimi.
Wache kushikana na tuizi.
Kama atarudisha vitu za wenyewe, doctor amesema atakuja, na kama hatakuja, doctor anajua atashughulika na yeye pia.
Hebu kwanza niende. We, 2 days. Nimesema siku 2. We jifanye tu nisikii. 2 days. Nipate unacheka nitakukanyaga.
Hebu kati hiyo nini?
Ah. We.